Siku ya wajane duniani.
Utu, uwezeshaji wa kiuchumi na haki za kijamii na wajane.
Leo ni siku ya wajane, na mimi kama mama mjane nimewaita wajane, tumewakutanisha, tumeongea nao, tumejadili ujasiriamali na pia tumewaeleza kuhusu wosia, umuhimu wa wosia na mahali ambapo dawati linapatikana wakinyanyaswa na mtu yeyote yule kama shemeji, wifi, mama mkwe, baba mkwe, inabidi waende kwenye sheria, na pia wameelewa umuhimu wa kupata mafunzo. Kwa kweli siku ya leo wajane wamefurahi sana.
Tumeweza kukutana na wajane wengi na tumeweza kutoa mafunzo kwa sababu wengi wanakuwa hawajui mirathi ni nini au taratibu za mirathi, jinsi gani wapeleke mashauri yao mahakamani, hawajui hizo taratibu, na tumeweza kuongea nao. Lakini pia tumeweza kuongea nao faida za kufuatilia mirathi ya waume zao na hatimaye kufunga mashauri yayo mahakamani. Lakini changamoto ambazo tumekutana nazo ni kwamba wengi wanafungwa na mila na desturi, kwamba anaogopa akienda jamii au familia husika itamuona kama yeye ni mtu ambaye anapenda vurugu au nini. Kwa hiyo wengi unakuta tumekutana nao leo hawajafuata taratibu za kufungua mirathi mahakamani. Lakini sio hilo tu, changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni kwamba wajane wengi katika kukaa kikao kuandika muhtasari hawapewi nafasi ya kuwa wasimamizi, na mwisho wa siku wanapewa mashemeji, ambapo tunaona kuna mjane mmoja alitoa ushuhuda akasema kwamba mwisho wa siku shemeji alifuatilia kila kitu, kwa hiyo mwenyewe alikuja tu kuletewa pesa kidogo, kwa hiyo hajui kama ndio pesa hizo zilikuwepo kwa mume wake au la.
Mothers of Grace ni shirika ambalo linasaidia wajane kuanzia Tanzania, lakini pia kuna Mothers of Grace International. Na siku ya leo tuko na mwanasheria ambao anatufundisha haki za wajane, haki za watoto, lakini pia haki za wanawake. Kwa hiyo mimi kama kijana ninakaa ninasikiliza na ninajua jinsi gani nitakapoingia kwenye ndoa natakiwa niongee na mume wangu kuhusu wosia, kuhusu mali tunavyoachiana au tunavyoachia watoto na vitu kama hivyo.
Ujane sio ugonjwa. Ujane ni aina ya maisha ambayo kila mtu anaweza kumfika. Kwa kila mwanamke ni mjane muda wowote kwa wakati wowote, sawa na mtu anayesubiria kifo. Lakini pia kila mwanaume ni mgane, ni mtu ambaye anasubiria, kwa sababu hawezi kufa wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaposherehekea siku hii muhimu sana, na tupenda kutoa rai kwa vijana, kwa watu wazima, kwamba amini kwamba yeye ni mjane mtarajiwa. Lakini pili, kama ni mwanaume aamini yeye ni mgane mtarajiwa. Kwa wanapoendelea kuishi maisha yao ya ndoa, wanapoendelea kuishi maisha yao ya mahusiano, kila mtu aishi kwenye mentality hiyo kwamba siku moja mimi nitakuwa mjane na mimi siku moja nitakuwa mgane, mwenzangu atakuwa ametangulia mbele za haki, ili imjenge yeye ni namna gani anaweza kuendeleza majukumu yaliyoachwa. Hii itapunguza sana kulialia kwa wajane waliokuwepo, lakini pia masononeko kwa wanawake waliofiwa na wanaume zao, masononeko kwa wanaume waliofiwa na wanaume zao, kwa sababu wamepata changamoto hiyo imetokea bila wao kuwa kujipanga. Kwa hiyo nadhani kupitia siku hii tunaisherehekea vizuri, lakini kwamba kila mtu ajipange.
Hazla Omar, Daily News Digital.